Karibu kama una maneno unaweza karibu sana.
Kwanza nadhani ninunue hii CD eh? 10 kwa 100,000. La pili ni washukuru na kuwapongeza sana, mmeimba vizuri na niwe mkweli, nilikuwa namwambia mkuu wa wilaya muda wangu umekwenda, nilikuwa na mkutano Singida, nilitaka niishie huko, akaniambia mna vijana wanakusubiri, usipoenda utawavunja moyo. Basi nikasema wacha twende, lakini mmeimba vizuri na mmenipa ujumbe mkubwa. Tunahangaika sana sasa na mdudu mmoja anaitwa rushwa kwenye michezo na kwenye sanaa yetu, lakini pia mmezungumza habari ya madawa ya kulevya, jinsi yanavyoathiri vijana wetu. Mtakuwa mmesikia vijana wetu wengi wanafanya vizuri kwenye sanaa na michezo, wakishaanza kupata kipato, wauza unga wanawanyemelea, wanawafundisha kuvuta unga, kula unga ili wapate soko, kwa sababu wanajua sasa wana pesa, wakipiga show wanapata hela, hela yote akishuka inaishia kwenye madawa ya kulevya. Kwa hiyo mmezungumza jambo la msingi sana, lakini mimi niwaahidi nitawakaribisheni kwenye sherehe za kitaifa. Sasa tuwatoe Tabora peke yake. Kaimu mkuu wa mkoa anasema mnaaminika sana Tabora, lakini kwa kazi mlioifanya mnaweza mkafanya kitaifa. Kwa hiyo kukitokea shughuli ya kitaifa, basi nikumbushe katika vikundi vya kuvialika ni pamoja na hawa vijana.
Asante sana.
Na mwisho, tunataka tuimarishe michezo kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, michezo, utamaduni na sanaa. Zamani hata ajira watu walikuwa kwa kufanya vizuri kwenye sanaa na michezo wanapata ajira jeshini. Tunataka tuzungumze namna ya kuwafanya watu sio wanaimba tu wakiwa kambini alafu wakishaondoka wanapotea. Tuwabakishe wengine wabaki kambini, waajiriwe kwa sifa ya kazi yao nzuri ya sanaa na utamaduni. Tukifanya hivyo pamoja na sifa za kawaida za kuajiriwa kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, uwezo wako wa utamaduni na sanaa iwe sifa ya ziada ya kukupa kipaumbele katika ajira kwenye vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Baada ya kusema hayo, nawashukuruni sana, asanteni sana.